Yes, bwana, leo ni tuko kwa ajili ya kuzungumzia mziki wa Bongo Flava, lakini pia tasnia ya habari kwa ujumla pamoja na burudani. Of course kuna wadau wengi sana ambao huwaga wanahusika kwenye hii tasnia ya burudani, vitu kama hivyo, ambao pia huwaga wanatoa mitazamo yao na maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo aidha vina trend kwenye mitandao ya kijamii au kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye tasnia kwa ujumla. Leo nimepata bahati ya kukutana na Aristote, anajiita mzee wa vikao. Of course tunataka tupate mawili matatu, yeye anaonaje vitu ambavyo vinaendelea kutokea sasa hivi, vitu ambavyo vina trendi mpaka kuminya au kuziba baadhi ya kazi ambazo vimefanyika vizuri za wasanii. Na pia tumeona wasanii wamekuja wanalalamika kwenye mitandao kwamba hivi vitu tungesapoti vitu vya maana kwanza, sio kufanya vitu vya kutrendisha. Of course, Aristote, vipi bwana?
Poa Rabi.
Tuanzie vipi? Tuseme Ramadhani karimu.
Yeah, mimi sio Muislamu lakini Yes.
Yeah, tunaoishi Waislamu. Bwana, wewe ni mdau wa tasnia hii ya burudani. Uko karibu na wasanii, upo karibu pia na wanahabari. Leo tumepata bahati ya kukutana na wewe. Tunataka tuongelee mwenendo wa hivi vitu ambavyo vinatokea. Wewe ukiwa kama mzazi la kwanza, wewe ukiwa pia kama mdau. Ukiwa kama mzazi, ukiwa kama mdau. Nataka tuzungumzie, tuanzie kwenye udau kwanza. Tunaona nini hiki ambacho kinaendelea kufanyika sasa hivi?
Kwa mimi mwenyewe binafsi sijapendezwa na hili swala kwa sababu nimeona kama ni no sense. Kwa mimi nimeona kama ni no sense. Kwa sababu nahisi mwisho wa siku ukiwa msanii, ukiwa star, ukiwa na followers wengi lazima uposti kitu kenye kina fundisho. Sijui unaelewa. Mwisho wa siku hawaposti vitu vya msingi, wanaposti vitu vyenye viko utopolo. Nimeona kama sijafurahishwa na hicho kitu.
Kabisa.
Kwa mimi.
Nataka tuzungumze kitu moja. Harmonize leo ameweza ku crash kwamba sio mimi. Yaani vile clip ambazo zote zinatembea sio mimi. Yaani ni video ambazo zimetengenezwa. Tuongee kwenye engo mbili. Sio Harmonize. Tufanye sio Harmonize. Wale watu ambao wameamua kuposti alafu kumbe sio yeye. Hiyo ya kwanza. Alafu ya pili pia tufanye ndo Harmonize. Ni picha gani?
Kinachozungumzwa kuhusu clip, kuhusu video sio kitu kizuri, kwa sababu kwa mwanaume aliyekamilika hawezi kaangalia utupu wa mwanaume mwenzie kwanza, cha msingi. Sijui unanielewa. Kwa wasio wanaume mimi huwezi kunisendia kitu kama kile nikakisupport. Wanaangalia watu wa kuwatumia, mimi huwezi kunitumia kitu kama kile nikakisupport. Pili, kwa kitu kinacho trend labda issue ya dada yetu Kajala na mwanae, mimi kwa mimi kimenikasirisha kwa sababu Kajala angetakiwa kutumia nguvu nyingi kwa kumsomesha mtoto. Mtoto kesho kesho kutwa awe labda niseme mfano kwa wengine, lakini mwisho wa siku mpaka amefanya watoto wa shule sijui wanawachukuliaje, kwa sababu neno shule, sijui unaelewa, neno shule ni kitu kiko very sensitive kwa sisi wazazi. Kinahitaji malezi mazuri, kinahitaji mafunzo, kinahitaji pesa, inatakiwa kuwa na ukaribu na hicho kitu, lakini ameshindwa kumkochi mtoto kwenye masuala mazuri ya kimaadili, yeye anamkochi mtoto kwa masuala ya ajabu. Sijui unanielewa, unamfanya mtoto anakuwa wa mjini, unamfanya mtoto anakuwa na trend, unamfanya mtoto anazungumziwa. Labda unaambia kwa sasa hivi, yani yule hatuwezi kumuita tena mtoto wa shule. Hata hiyo shule anayosoma, na hizi baadhi ya wazazi wakijua kama ule mtoto tena anasoma shule hiyo, wataweza akachukua watoto zao wakawatoa shule hiyo, kwa sababu wasije kafanya nini, wakaharibikiwa. Kwa sababu mtu aliyepo pale ni mtu hatari, mimi namuita ni mtu hatari, sio tena wanafunzi, ni mtu mzima yule. Sijui unanielewa ninachomaanisha. Kwa hiyo hicho kitu mimi sijapendeza nacho, kwa sababu sasa hivi mtoto pale anatakiwa awe mtoto wa shule, sasa hivi mtoto anakuwa wa mjini, anakuwa yuko attention. Maana sasa hivi Kajala alichokifanya ana muupgrade mtoto, kesho kesho kutwa dunia au Watanzania wajue kabisa kama kuna Paula huyu hapa, maana kamweka, jamani, huyu hapa, kumbukeni yupo, kamuingiza mtaani. Karibu sio kitu kizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku wachati wanaangalia, nikisema wachati watu wa mjini wanajua wachati manake nini. Kwa hiyo mwisho wa siku wachati wanaangalia kama kuna Paula. Wachati wakishamwataki wale, mtoto hawezi kusoma tena.
Wachati.
Yeah, wachati. Nikisema wachati watu wa mjini wanajua. Yes.
Okay, sawa. Unahisi labda mama alitarajia, huenda sisi tunaweza tukawa sema, lakini huenda mama labda alitarajia, aliona future ya mtoto wake. Watu sasa hivi wanaangalia labda ma endorsement, mtoto akiwa star sana anaweza akapata labda matangazo na nini, akapata hela. Huenda labda mzazi aliangalia kwa engo ile.
Hamna kampuni yote ya matangazo inaweza kumpa yule tangazo ile inaweza kumfanya kawa balozi. Unatangaza nini? Atakuwa ameharibia ile kampuni. Hauwezi kumchukua kwa sababu kashajaribia CV zake. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo kwa kifupi, yani yule kashaharibikiwa. Kwa kifupi, yule anachotakiwa sasa hivi na hata kwenye kuolewa huko mbeleni sijajua. Kwanza sasa hivi hataki kuzungumziwa kama mtoto, sasa hivi yule ni mtu mzima. Watoto wazuri, mtoto mzuri anazungumziwa kwenye kuhitimu vizuri shuleni, sijui kwenye kufaulu vizuri shuleni. Unanielewa? Ndio watoto wanavyo trend. Unasikia mtoto ana akili fulani, ana akili vizuri, ana perform vizuri shule, huyo mtoto ana trend vizuri, ndio sifa ya mtoto. Lakini mtoto ana trend kwenye mambo ya ajabu ajabu, mambo machafu yale, una trend vipi sasa? Una trend vipi? Kwa mfano, huyo ni mtoto tena anaharibu.
Tuzungumzie ngo moja alivyo, yani vaa uhusika kama mzazi mwanao, yani mtoto anakaa anasema namrekodi, yani labda tufanye labda yule kweli ilikuwa ni Harmonize, sawa, kwa sababu yeye amesema sio yeye, tufanye ndo alikuwa yule jamaa ambaye amerekodiwa. Mtoto mpaka anachukua wazo, huyu natakuwa ni mrekodi, it means ni yule mtoto ameshakuwa yuko strong kwenye yale mambo.
Yes.
Kaa wewe kama mzazi, wewe ndo fanya mzazi wa ule mtoto, ni hatua gani ambayo ungechukua ya kwanza?
Kwa mimi mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sijui unanielewa. Yule kamlea mtoto kwa staili ile. Ndio maana yeye kachukulia poa na wameungana kwa kufanya vile vitu. Mimi kama Aristote, mwanangu hawezi kaniletea ule utumu. Kwanza mwanangu kwenye kama hajafikisha labda miaka 20, hata akideti, unaelewa? Akideti kwenye chini ya miaka 20 hawezi kunihusisha kwa sababu anajua baba atakuwa nini? Baba atakuwa mkali. Sitakubaliana na hiyo hali kwa sababu anatakiwa afanye nini? Asome. Kwa hiyo kamuhusisha yule kwa sababu ndio hivyo, njia zile zile, nyayo zile zile za mama. Yes.
Unahisi labda hii ni madhara ya mtoto kulelewa na mzazi mmoja, kuto kushirikiana baba na mama?
Ni madhara makubwa kwa mimi, kwa sababu mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Light baba yake yule navyomjua Majani asingekubali utumbo. Kwa sababu baba mwenyewe ukimwangalia baba, yani sura ngumu, baba anaonekana yuko strong, asingekubali huu uchafu. Kwanza pale baba anaumia, mzazi kama mzazi anaumia, baba anaumia upande, baba anaumia, lakini mama anaona ya kwake anaenda. Mama si mtu wa kutrend, mama anaona ana trend, yeye ana enjoy tu. Lakini sio kitu kizuri.
Huyu mtoto bado ana miaka michache sana. Sidhani kama kavusha 21. Wewe fanya kama unatoa ushauri kwa Majani. Kweli anyanyue mikono kwa huyo mtoto, asarende?
Too late. Kwa Majani sasa hivi kuhusu mtoto too late. Amechelewa. Yule sio tena mtoto. Amechelewa. Too late. Hivyo vitu angetakiwa kuvifanya before. Mti sasa mti umekomaa, huwezi kukunjika tena ule bro. Too late. Majani amechelewa tayari pale, mtoto huwezi kumrekebisha tena kitu kakarekebishika.
Nini kifanyike? Yaani mimi nataka kujua suluhisho hapa kwa huyo mtoto. Wewe unavyohisi kama mzazi, ndio maana nakwambia vaa husika wa mzazi, usiongelee kama mtu mwingine, vaa husika wa mzazi. Unahisi kitu gani kifanyike kwa ajili ya kuweka akae kwenye njia?
Yaani kwa vitu alivyovifanya Paulo kwa sasa hivi vitu ashavipitia kwa miaka alionayo, huwezi kumshauri kitu kakubaliana na wewe. Ataona kama labda tu yani unamuonea wivu, ataona labda yani wewe unamuonea jealous, ametrend sijui nini. Yule hawezi kushaurika tena, nishakwambia ni too late. Yule kashakuwa mtu mzima, sio tena mtoto. Huwezi kumkanya kakuelewa hata kidogo. Labda mkanye na hela. Labda mkanye na hela. Kwa sababu kashakuwa kwenye ulimwengu mwingine, labda mkanye na hela.
Kwamba shika hela hizi hapa acha.
Yes. Na kiacha kwa sababu kashaonja, atarudia tena.
Okay. Mimi tutoke kwa Paula na Kajala. Tuje kwa hawa jamaa wawili. Hawa jamaa wawili ambao ni wasanii.
Yupi na yupi?
Hawa jamaa wawili wasanii, umeshanielewa. Wewe umetaja mwingine kwa jina lake na mwingine pia anajulikana kwa jina lake. Hawa ambao ndo sosi ya hivi vitu vingi.
Yes.
Tuanze kwa mmoja ambaye pia alikuwa na mahusiano na mama, ikasemekana kwamba kweli kaavamia kwa mtoto.
Yes.
Tuanzie hapo Aristote. Tuongee tu kama sisi tunaongea kama wazazi, kama ushauri.
Mimi kwa ushauri wangu naona kama labda nao wenyewe wamebugi, na nikisema wamebugi, wangetakiwa kuchukua muda mwingi kwenye kutengeneza mziki wao ufike mbali. Sijui unaelewa. Hivi vitu wanavyovifanya, huyu anamtupia mwenzie majungu, mwingine anamtupia majungu, naona kama havitu, yani sio vitu vya msingi. Kwa mimi naona kama vile wote wana lose control. Sijui unaelewa. Watanzania wanawadharau. Wengine wanajishushia heshima zao, wengine ni mabalozi kwenye makampuni tofauti tofauti. Sijui labda sasa hivi wanaonekanaje? Wanaonekana wanazalisha makampuni, sio kitu kizuri. Na wanayoingia studio, unaenda unatunga nyimbo za kuwatukana watu, unamtukana mtu. Huwezi jua ya kesho bro. Unapotunga nyimbo, tunga nyimbo yenye maadili, tunga nyimbo yenye message, tunga nyimbo, mtungie mtu nyimbo yenye kesho kesho kutwa hata ukifa nyimbo yako inabaki inaishi, inaendelea kupigwa. Sio kifa na nyimbo yako inafanya nini? Inakufa. Tunga nyimbo yenye message. Usiingie kwenye kutunga nyimbo kwa bifu, unatunga nyimbo yenye matusi. I make sense. Mimi naona ni kitu sicho. Sijapendezwa na hicho kitu. Kwa sababu huwezi jua kesho yako. Unajua mwisho wa siku tunapozungumzia utimu, kila vita sio vita ya kupigana. Kuna vita zingine sio lazima Uendane nazo, unaangalia, unachaji akili yako kama mtu mzima, unaangalia utimu, je, hiki kitu kiko sahihi, hiki kitu hakiko sahihi? Angalia vitu vya kuvisupport. Na ndio maana unamwona Diamond iko front page. Haiko front page kwa sababu anajielewa. Wasiojielewa ndio wanakurupuka, wanaposti vitu vya ajabu, wanataki vitu vya ajabu, lakini kashaona kama hivi vitu vina madhara vitamharibia, na ndio maana karudi nyuma. Wanaangalia bro. Kwa mimi naona nonsense, sijapendezwa na hichi kitu. Kwa hiyo lazima tunyooke. Tuwepo na utimu, tuwepo na makundi tofauti tofauti, lakini tujaribu kufikishia jamii message fulani, tusikurupuke, tusiropoke. Tuangalie kesho yetu ikoje, nani atakusaidia, nani atakutoa kwenye reli, au utakuwa na shida unamkimbilia nani? Tusitafute ubifu usiokuwa na maana. Tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo. Tushindane kupitia nini? Mziki. Tusishindane kwa matusi, no. Mimi sijapendezwa na hicho kitu. Kwa mimi kama Aristote.
Okay, sawa. Mzee Aristote.
Yes.
Wewe ni mzoefu, uko kwenye tasnia muda, unaujua muziki wa Bongo Flava nje ndani, au wasanii ambao wanawataja kina Diamond, wana wasanii wengine ambao ni wakongwe pia.
Yes.
Hawa wote wanaotaja wewe ni vijana, huenda labda hawajui historia ya muziki ulipotoka. Walipotoa wasanii wengine na hapa hapa walipo, unahisi unaenda wapi?
Hawa wanauharibu kwa sababu kuna watu wameupambania muziki ili ufike hapa. Sasa hivi una nguvu alafu una maana. Hao wanaharibu kwa sababu mwisho wa siku wanakuwa wanaongea tena utopolo. Bro, mimi ukiingia kwenye gari yangu utakuta playlist ya zamani ya nyimbo za zamani. Nikiweka play, yani ni nyimbo za kitambo lakini zina ladha, zina message. Hata ukiplay mbele ya unakaa na wanao kwenye gari au nyumbani, uone aibu, kuna message fulani, nyimbo yani nyimbo inaishi, ni nzuri bro. Sijui unanielewa. Lakini sasa hivi ukiplay nyimbo tu, yani mwanao unaweza yani hivi vinavyoongeleka vinaongeleka, lakini kwa njia ya mkato, lakini unaona kama not nyimbo sio kitu kizuri. Kwa hiyo tuangalie, wataenda kuua muziki. Muziki ushafika sehemu kuzuri, lakini uangalie tena Bongo Flava isirudi nyuma. Wanaharibu muziki wa Bongo Flava, na tayari muziki wa Bongo Flava ulikuwa umeshafanya ushatoboa. Kwa hiyo hiyo vitu wanatakiwa watafakari. Na kuwaonya hawa ni Wakongo wenyewe, kuambia jamani, hii vitu mnavifanya sivyo. Yes.
Okay, kwa Rayvanny sasa, kwa hivi vitu ambavyo labda Paula akavionyesha na ndio inasemekana wapo naye kwenye mahusiano. Kweli wewe unavyoona hii au yatakuja kujirudia haya?
Mimi sijajua kama wako naye kwenye mahusiano, lakini bado ndasema wako naye kwenye mahusiano kwa upande mwingine, kwa sababu anayeposti zile clip au chat ni Rayvanny, anazitoa wapi? Kwa hiyo kama vile simu ya Paula anaimiliki Rayvanny. Sijui unaelewa, kama account ya Paula anaimiliki Rayvanny. Na Rayvanny naye anatakiwa yani aishi kama gentleman. Yule ni mwanaume aliyekamilika. Sijui unaelewa, yule ni mwanaume aliyekamilika, anatakiwa kuishi kama gentleman. Kuna vitu vingine vya kuviposti na vitu vingine vya kupotezea kama mwanaume. Sijui unanielewa. Kuna vitu vya kuposti na vitu vingine vya kupotezea kama mwanaume. Yule ana familia. Kuna vita zingine hatakiwi, yani unafanya unapotezea. Unajua ukimya ni ukimya, yani ukimya bro. Yani ukimya ni nguvu kubwa sana. Yani ukitumia ukimya unakuwa na ushindi mkubwa, tofauti na kupayuka tu unaongeongea vitu sivyo. Kwa hiyo alichokifanya naye vile kakosea. Kwa mimi upande wangu ni mtu wangu wa karibu, ni rafiki yangu, lakini kakosea kwenye kuposti vile vitu. Sijui unanielewa? Yes, sasa hivi jamii inawaonaje wale? Haiwachukulii vizuri walichokiposti sicho. Yes.
Hebu tuje labda kwenye hizi picha ambazo zilitembea kwa upande labda wa Harmonize, sawa? Vitu ambavyo vilifanyika. Unahisi alikosea kujitambua kwamba yeye ni msanii na hata kama alikuwa anapita video call kweli?
Issue sio kujitambua bro, wewe haujawahi kuingia kwenye mahusiano. Mahusiano yana mzuka wake. Video call au kuongea na mtu na mpenzi wake ni kitu cha kawaida sana. Ni kitu cha kawaida sana, lakini je, unaangalia mtu unaedate naye upeo wake ukoje? Watu kutumiana picha za utupu kufanya nini ni kitu cha kawaida kwa wapenda nao. Mimi naona ni kitu cha kawaida, lakini unaposaenda unapokeuka sheria, unatoa yale masuala ya ndani unayapeleka nje, hiyo ndio vibaya. Lakini vitu vya kawaida sana. Hata mimi mwenyewe nikiwepo, mimi nikisafiri, mke wangu mwenyewe nampigia video call. Na ndo tayari na watoto watatu naye. Nampigia video call, mama niko bafuni. Sijui unaelewa. Just nasikia raha, ni mke wangu. Ni kitu cha kawaida. Lakini je, nani kavujisha? Nani kakipeleka kwenye jamii, kakitoa ndani, kakipeleka nje? Hiyo ni kosa, hata kisheria ni kosa. Kwa nini ukipeleke nje? Kwa nini unifezeshe? Kwa nini unizalilishe? Sio kitu kizuri.
Unahisi sasa hapa huyu jamaa kashaenda kushtaki. Yuko sahihi kabisa?
Yuko sahihi kama kweli Kama kweli ameona wamemwataki alafu wanamfezesha, hakuna mtu anayependa kuzalilika. Hata mimi kesho kutwa umezalilisha utupu wangu nje au umenipostia vitu sivyo, ndaambia mwanasheria yangu achukue hatua, kwa sababu unanishusha value yangu. Yule ni ana ubalozi sehemu, ana familia, unafikiri wanamuonaje? Lazima achukue defense kuonesha kama hiki kitu sijafurahishwa nacho, sheria ichukue nini, ichukue mkondo wake. Yes, kwa mimi ninavyoona hivyo mimi.
Ah, sema mambo mazito.
Eh,
Hivi wewe kwa experience yako vitu shie kutana navyo kipindi cha nyuma sana?
Siwezi kukutana navyo kwa sababu mimi nipo makini. Mimi nipo kwenye ndoa zaidi ya miaka 10 na kitu. Ila mke wangu hajawahi kwenda hata kwa kibao, kwa kumnasa kibao, kwa kupishana kauli hata akalala chumba kingine. No, tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa maadili, alafu tunaishi kwa kupitia Mungu, tunamtanguliza Mungu. Sijui na watoto tunawazaa siku zote tunawapeleka kanisani. Kwa hiyo tuna mipaka, tunaheshimiana. Kwa hiyo haviwezi kunikuta kwa sababu najua mtu naidili naye ni mtu wa aina gani. Unapoingia kwenye mahusiano unategemea wewe mwanamke uliye naye kwenye mahusiano umemtoa wapi? Kama mmekutana club, kama mmekutana kimjini, mtaishi kimjini mjini. Kama ni mwanamke kabisa, unajua mke mwema bro. Inatakiwa tumia akili kubwa sana. Sijui unanielewa. Kosea yote usikosee kuoa. Kosea yote usikosee hata kwenye mahusiano. Basi ukosee kwenye mahusiano lakini usikosee kwenye kuoa. Kwa sababu kwenye mahusiano utaweza kaacha, kesho ukachukua mwingine. Lakini ishu ya mke au ishu ya mahusiano, angalia sehemu unayoenda. Unadili na mtu wa aina gani, unadili na demu wa aina gani?
Asante.
Yes.
Tumalizie na hili. Tuje kwenye utimu huu. Huu utimu nahisi ndo sababu. Kwa sababu hata unaweza kukuta hata hizo video ambazo zinasemwa hajaposti Rayvanny yeye mwenyewe. Nahisi yale tim zile leta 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 vikapaishwa. Tuanzie kwenye huu timu. Huu timu wewe unaonaje? Unaelekea pazuri kweli? Unatengeneza vijana niamini.
Bro, nikuulize swali, kwani kuna mtu nani asiyejua kama ni timu Diamond, ni timu WCB? Nani asiyejua kama Aristote ni timu Wasafi? Nakuuliza swali. Kila mtu anayejua nimepost hivyo vitu. Kwa nini sijapost hivyo vitu? Naangalia vitu vya kuposti. Na wanaangalia watu wanaowatumia kuposti vitu vya ajabu. Yaani mimi hawezi kunitumia kwa sababu mimi niko kwenye timu fulani, ukanitumia vitu unaona kama hivi vitu ni nonsense, hivi vitu havijengi wala havina tija kwa jamii, alafu nikaviposti. Wanaangalia watu wa kuwatumia hivyo vitu. Mimi sijatumia hivyo vitu na sijaona. Na huwezi kunitumia, utanitumiaje mimi vitu kama hivyo? Nitumie nyimbo, umetoa nyimbo kali, nitakusupport. Nitumie kuna kitu chochote labda cha ubalozi, nitakusupport kama timu. Lakini huwezi kunitumia vitu vyenye havijengi au vitu visivyokuwa vya maana. Unanitumia kwanza, unaangalia, angalia walio posti wote, waangalie.